Imetokea majira ya saa 4 asubuhi katika mji wa Mlowo mara baada ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kukusanyika katika eneo la Mlowo kwa madai kuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe angesimama kwa lengo la kusalimia wananchi, akidai kukaribishwa eneo hilo na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Songwe Ezekiel Zambi.
Kwa hivyo tukiwa tunatokea Harungu, tupo kama kilomita labda 2 tu kutoka Harungu tulikowaacha wananchi, tukakutana na gari ya OCD na yakazuia msafara wa mwenyekiti taifa, na wakaanza kushusha watu kutoka kwenye gari, ikiwemo mwenyekiti wetu akashushwa.
Hatua zinazofuata ndio tumewasiliana na wakili ili aje kwa ajili ya awepo wakati wanahojiwa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Augustino Senga amethibitisha kukamatwa kwa viongozi hao.
Ambapo jeshi la polisi mkoa wa Songwe linawashikilia baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakiwemo viongozi wao wa kitaifa na wa kikanda, jumla 12 kama ifuatavyo, ambayo yuko mwenyekiti wake wa kitaifa Freeman Aikael Mbowe, huyu ni Mchaga, mwenyekiti wa CHADEMA mwenye umri wa miaka 63, mkazi wa Dar es Salaam. Lakini pia Joseph Osman Mbilinyi mwenye umri wa miaka 52, mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Nyasa CHADEMA na ni mkazi wa Mbeya. Namba 3 ni Pasco Yohana Haonga. Tukio hili limetokewa leo baada ya chama cha CHADEMA kwenda kufanya mkutano wa kampeni eneo ambalo halikupangiwa, na ndipo askari wilaya ya Mbozi mkoa wetu waliwapa amri ya kutawanyika ili wakafanye mkutano sehemu ambayo wamepangiwa, na ili jeshi la polisi kutoa ulinzi, lakini walikaidi. Sasa hivi tunaendelea na uchunguzi na kuthibitisha waliohusika kwa uhakika, kwa sababu tumewakamata wote. Kazi ya polisi ni kufanya uchunguzi, kuthibitisha nani amehusika kwa kiasi gani, na baadaye hatua stahiki zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria.
Aidha, Kamanda Senga anaeleza sababu za kukamatwa kwa Ezekiel Zambi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Songwe.
Naye alihusika na ndiye aliwa host, na awali alitupa taarifa kwamba yeye ndiye alikuwa na mkutano pale, kwa hiyo amewa host, kitu ambacho si kweli, kwa sababu hata ACT Wazalendo hawakuwa na mkutano eneo hilo leo.
Katika hatua nyingine, Kamanda Senga ameeleza kukamatwa kwa waandishi wawili wa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Yuko mwingine anaitwa Paulo Joseph Paul Muiraki, ana umri wa miaka 29, afisa wa chama kanda ya Nyasa Mbeya. Na wanane anaitwa Kelvin Kenneth Ndabila Marila, ana umri wa miaka 27, ni afisa habari kanda ya Nyasa na mkazi wa Mbeya pia.
Na mikutano ya kampeni za uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa zimeendelea pia katika maeneo mengine. Joyce Lianda, Azam News.